Serikali imetangaza zao la michikichi kuwa zao kuu la sita la biashara na tayari imeamua kufufua zao hilo mkoani Kigoma ili liweze kuzalishwa kwa wingi na kuongeza pato la serikali na kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula hapa nchini. Awali kulikuwa na mazao makuu matano ya biashara nchini ambayo ni korosho, tumbaku, pamba, kahawa na chai ambayo yanategemewa na taifa kukuza pato la nchi. Waziri Mkuu Kassim_Majaliwa amesema hayo wakati akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Mwakizega wilayani Uvinza mkoani Kigoma.
Serikali kwa mpango wake tunatakiwa tuzalishe mahitaji ya mafuta ya kula nchini ni tani 600,000. Leo hii tunazalisha tani 42,000. Kaangalia ile gap ambayo lazima tuizibe kwa kulima sisi wenyewe, kwa sababu tukifanya hivyo wananchi watapata fedha. Sasa serikali tumeongeza zao la sita, nalo ni michikichi. Michikichi nchini inalimwa sana mkoani Kigoma. Tunajua tunalima pia kule Ifakara kidogo, Bagamoyo kidogo, na maeneo kama Kyela kidogo sana, lakini hasa wilayani mkoani Kigoma na wilaya ya Uvinza kwenye eneo hili la jeshi la Bulombora mpaka kule Ilagala ndio maeneo yenye fursa ya kilimo cha mchikichi zaidi, na taifa linategemea kupromoti zao hili kupitia mkoa wa Kigoma na hasa kwenye taasisi zetu kama hii ya jeshi.
Takwimu zinaonyesha serikali inatumia zaidi ya bilioni 600 kwa mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Hivyo ufufuaji wa zao hili utawezesha taifa kuzalisha mafuta ya kutosha hapa nchini.